Yesu asifiwe.
Amen.
Ninafurahi sana kuona nyote mmefika na hili jambo linampendeza Mungu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo karibuni katika ibada ya siku ya leo. Fungua sasa, kuwe tayari na Biblia yako. Tunataka kuingia kwa kilichotuleta, baadhi ya vitu vilivyotuleta, kwa sababu tumekuja tumsifu Bwana, tumwabudu Bwana katika kutoka kwa vinywa vyetu na kwa namna yoyote ile ambayo inatupasa kumwabudu nayo, na hii ni sehemu nyingine sasa kusikia kutoka kwake. Leo hii nataka tuongee juu ya Thanksgiving ama kutoa shukurani. Asubuhi tumekuwa na Bible study hapa na mwalimu alikuwa anafundisha, ametupeleka kwenye kitabu cha First Timothy chapter 3 ambapo aliongea juu ya nyakati za mwisho ambapo watu watakuwa na tabia zilizoorodheshwa pale, na miongoni mwa tabia ambayo itakuwa na watu nyakati za mwisho ni watu wasio na shukrani. Wasio na shukrani. Yaani shukrani, kuwa na shukrani maana yake umetendewa jambo na inakupasa kuliona. Yaani kuna mtu unamtendea kitu lakini hashughuliki, na kumbe ni natural ya kwamba ukitenda kitu huwa unasikia vizuri uliyemtendea akirespond. Yaani umejitahidi ukafanya, alafu mwenye kumfanyia amenyamaza kimya tu. Kumbe jambo hili hata Mungu alimpendezi. Ndio maana tunawafundisha hata watoto wetu kuanzia wakiwa wadogo, akipewa kitu unamwambia umesemaje? Kama hajui mwambie asante, kwa sababu lazima ikae ndani yake ya kwamba kila wakati akitendewa kitu asipuuze tu, asinyamaze tu, inampasa kurespond na kusema asante. Je, kwa Mungu wetu ni vipi? Yeye ndiye kabisa ametutendea mengi mno, na yeye kumbe hupenda kushukuriwa. Anatutendea, ana utajiri mwingi, lakini anapenda tabia hii iwe cultivated ndani ya mtoto wake. Watu wengine wasiomjua Mungu kama hawatashukuru juu yao hiyo, lakini kwa wale ambao amewaokoa akawafanya watoto wake, anawafundisha kuwa na shukrani. Sababu tunaenda kuongea habari ya kumtolea Bwana shukrani ama thanksgiving, tuangalie moja kwa moja kwenye kitabu cha Luka, Luka mlango wa 17. Yesu unafanya pale kwenye Luka mlango wa 17. Kuna kitu alikifanya pale, na kuna vile watu hao walitoa tabia ya aina fulani. Kwa Luka chapter 17 verse 12 to 19. Inasema hivi, verse 12 to 19. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa kina nani? Kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti gani? Kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Kwa hiyo Yesu aliwashangaa hawa Wayahudi au Waisraeli hawa wameshindwa hata na Msamaria. Yaani watu walio katika nyumba ya Mungu walitarajiwa kuwa na tabia ya aina fulani. Ni ndani ya mpangilio wa Mungu kwamba akitenda jambo watu washukuru. Kwa hiyo Yesu alipokutana na hao watu 10 wanaukoma, alifanya muujiza, walipoenda wakapona, na kumbe alitarajia hao wakishatendewa wana behave namna gani, walichukuliaje? Sasa walipokuwa katika kwenda kwao, katika idadi hii ya watu 10, mmoja alikuwa ni mmoja asiyehesabika katika wale ambao tunasema ni Waisraeli au Wayahudi, watu ambao Wanaijua hii imani. Ndio maana Msamaria yuko kando, anaitwa yeye ni mgeni, lakini yeye ndani yake akaona nimepona kweli, nilihangaika na huu ukoma muda mrefu, na naona kama vile Bwana Yesu alivyofanya kweli, tulipokuwa tunaenda, naona niko sawa, yani sitatengwa tena na watu, yani niko mzima. Akasimama akaona sasa, huyu aliyenitendea hivi, niendelee hivi kweli? Simwambii jambo lolote, yaani sioni kama kuna kitu kimefanyika. Hapana, huyu mtu lazima nirudi nikamwonyeshe appreciation yangu, lazima nionyeshe shukrani. So jambo la kushukuru ni jambo la binafsi, jambo la kibinafsi ndani, yategemea ndani ya moyo wako unashuhudiwa vipi, umesaidika kiasi gani, kwa sababu hatuambiwi ya kwamba alianza kuwaita wale wengine, jamani, si tumepona, ni vipi turudini? Hapana, haikuwa mjadala. Wengine walienda zao tu, walichukulia kawaida, kumbe jambo lile si sawa mbele za Mungu. Kusema alinitendea muujiza kama yani leo naweza kuchanganyikana na watu wengine, basi yani nilipuuzie tu. Akasema hapana, nitarudi hata kama sina jambo la kufanya kubwa, lakini nirudi tu nitambue alichokifanya. Akarudi kwa Yesu, akasema na akaanguka kifudifudi, akashukuru, akasema umenitendea jambo kubwa. Maneno yale hatukwambia nitumie maneno gani, lakini tunachokijua ni kwamba alirudi kuja kutambua alichokifanya Mungu. Sijui tabia hii sisi watoto wa Mungu tunayo ama tukitendewa tunapita namna hiyo. Aliyekuwa anatuongoza kwenye sehemu ya ushuhuda alisema tena ya kushukuru, hata ile kuamka mzima tu ni ushuhuda, ni kushukuru. Lakini tunaichukulia kawaida mpaka siku ile utakapogonjeka, utakapola kugonjeka si Kiswahili kizuri. Yaani utakapougua na umelala pale, unaona wenzako wanatembea, sema hata mimi nitatembea kama hawa, hata mimi nitatembea kama hawa wanapita hivi. Pale ndio unagundua kumbe huu uzima ni jambo kubwa. Kumbe huu uzima huwa ninafanya kupewa ni jambo kubwa namna hii. Wale wanaoshindwa kupumua na wanaona wengine wanapumua vizuri, kumbe hii kupumua tumechukulia rahisi. Kumbe kupumua ni kazi kubwa namna hii. Watu wanakosa kupumua wanakuwa na matatizo. Lakini leo tunajifunza habari ya mtoto wa Mungu anayestahili kuwa na shukurani, kushukuru Mungu. Verse, Zaburi ya 92 inasema ni jambo jema kumshukuru. Verse 1 inasema ni jambo jema kumshukuru Bwana. Inaendelea kuzungumza ya kwamba huku tukitazama matendo makuu ya Mungu ni ya ajabu, mpumbavu, mtu mjinga hayatambui haya. Anasema ya kwamba Biblia inasema ya kwamba matendo ya Mungu ni makuu na ya ajabu, ni mafumbo. Ni mafumbo. Kazi hizi za Mungu ni mafumbo, na mtu mjinga tu ambaye hawezi kuyatambua haya. Yaani Mungu anafanya mambo katika maisha yako, alafu unaamua kuwa mjinga ya kwamba sitaki kujua. Nilikuwa naumwa na nimeomba kwa jina lake ameniponya, nimepona, naenda zangu, sitaki kujua. Nilikuwa nasafiri, na kabla ya kusafiri nikaomba Mungu akanipa safari njema, nimerudi, si nimeshuka kwa matatu naingia nyumbani kwangu, sitaki kujua. Yaani hutambui kama kuna kitu kimefanyika. Utakapopata wengine ambao hawakuwahi kufika katika safari yao, ndio unakumbuka kumbe mimi hivi huwa ninalindwa, kumbe hivi kuna ulinzi huwa unaendelea, ndio maana niko hivi. Kushukuru kumefundishwa pale. Sasa tuangalie kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, First Thessalonians chapter 5 verse 18. Tuangalie vile Biblia inasema. Mtu amepata, soma pale mara moja ili tuendelee tu vizuri, manake Mungu anatufundisha mambo mazuri. First Thessalonians chapter 5 verse 18 nasema, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Huku kumshukuru, it is the will of God. Kwa nini tuwe tunashukuru? Mapenzi ya Mungu ni agizo la Mungu, inakupasa kushukuru. Mungu ameiumba hivyo, iko katika mpangilio wake ya kwamba lazima mimi na wewe tuwe na tabia ya kushukuru. Ni mapenzi ya Mungu. Na unajua mtu aliyeokoka ni mtu ambaye amejipiana katika mapenzi ya Mungu. Fulani wakauliza mapenzi ya Mungu ni nini? Na Yesu akajibu ya kwamba mapenzi ya Mungu ni kumwamini yule aliyetumwa na yeye, kule kumpokea Kristo katika maisha yako. Ndiyo agizo, ndio mapenzi ya kwanza, the key ambayo inafuatilia na haya mapenzi mengine.
Ukishaokoka, ukimjua Mungu, sasa ukianza kutoa na kufanya mambo mengine yanakuwa, lakini ambayo ndiyo baraka ya kwanza ya kumkubali Yesu, ndio mapenzi makuu katika maisha yako. Alafu unapoendelea, unapoingia katika safari, unaanza kufundishwa hii na hii ni mapenzi ya Mungu, inakupasa kufanya, inapasa kufanya. Kwa hiyo tunaambiwa shukuruni katika mambo yote, kwa kuwa ni mapenzi ya Mungu. Kumbe hivi nikikosa kushukuru, ninaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. So thanking God ni it is the will of God. Zaburi ya 103, fungua pale. Zaburi ya 103, Zaburi ya 103 inasema hivi kuanzia mstari wa pili na watatu. E nafsi yangu, tuanze mstari wa kwanza. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilimhimidi Bwana, vilimhimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umuhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake. Akusamehe makosa yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji la fadhili na rehema, aushibisha wema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Inalistiwa pale. Yaani ukiwa umetulia hivi, kuna msururu wa mambo mengi ambayo Mungu anakufanyia, ambaye asipofanya hivyo kuna mashaka makubwa yatakupata. Kuna vitu vingi vinaendelea katika ulimwengu wa roho, Mungu anafanya tu, wewe huna habari. System zote zinaendelea, kila mashine na kila kidude katika sehemu yake kina operate ili wewe uwe sawa. Na kimoja kikifeli tu, upande mwingine wote unakoseka. Kwa hiyo ili mtoto wa Mungu azidi kufurahi na kuendelea vizuri katika safari yake, Mungu yuko busy, anahakikisha kwamba mambo yake yanaenda vizuri. Kwa hiyo anasema ya kwamba wewe laiti ungetambua hiyo. Sasa nafsi yangu muhimidi Bwana, wala usizisahau fadhili zake, akusamehe maovu yako yote. Hiyo ya kwanza. Maana kama hangekusamehe maovu yako, unajua tu ungevuna mauti, ungebaki katika dhambi zako, ungevuna mauti, ungekufa. Maana mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo anakusamehe maovu yako yote. Haya, kwanza anakuandikia kwenye kitabu cha uzima. Huyo ni Mungu. Kama angefanya hivyo, ungekuwa ni mtu wa kupotea. Ile la kwanza tu kwamba umeokoka, ule wokovu ulioupata unashukuru. Nafsi yako itambue hiyo ya kwamba ile damu iliyomwaga msalabani kukuletea wewe msamaha wa dhambi. Tambua hilo. Sasa hiyo mwandishi wa Zaburi hii anaongea na nafsi yake kwamba nafsi yangu wewe usio mpumbavu. Nafsi yangu unapokaa hivi usichukulie mambo for granted. Hakikisha umemhimidi Bwana. Sijui ni wangapi leo wataongea na nafsi zao. Yaani mwenyewe unajiweka mkutano, unaweka nafsi yako, unaanza kuihoji. Unaketisha nafsi yako na unakaa hapo, sasa nafsi yangu, hebu tuelewane hapo, nataka tuelewane vizuri. Yaani hivi unapokaa hivi ukiachia namna hii si sawa. Hivi unajua kwamba uzima uliofanya kwa nafsi yangu furahi. Wakati mwingine mwandishi huyu wa Zaburi akaongea na nafsi yake iliyoinama. Nafsi yake imesahau matendo makuu ya Mungu, na nafsi yake inainama. Kila wakati, not just sometimes, lakini every time kuwa una mazungumzo na nafsi yako, mkubaliane. Hiyo nafsi hii wakati mwingine na matatizo mengi inaweza kukuletea shida, lakini lazima uidhibiti na wewe unaweka mara mara nafsi yako. Uzungumzie wewe una nafsi yako, kaa vizuri. Kwa nini unainama? Umesahau gharama iliyofanyika msalabani? Furahi nafsi yako. Nafsi yangu furahi katika Bwana. Nafsi yangu umesahau. Nafsi yako inasikia, inanyanyuka, inajisikia vizuri. Nafsi yako. Sasa anaongea nafsi yake huyu mwandishi anasema, nafsi yangu umuhimidi Bwana. Kwa nini ufanye hivi? Tena usisahau fadhili zake zote. Usisahau. Sio kwamba utasahau fadhili zake, tunasahau. Unatendewa jambo kubwa na unasahau. Usikumbuki. Tunaambiwa tusiwe watu wa kusahau hizo fadhili. Si nyingi, tusisahau. Haya, verse 2 tunaendelea. Verse 3 tunasema akusamehe haya maovu yako yote, anakuponya magonjwa yako yote. Wewe mzima, umeponywa kwa neema, sio kwa sababu ya kuomba sana, hapana. Mungu ametenda, si kwa sababu unajua kufuata kanuni za afya mno, hapana. Sio kwa sababu unakula vizuri. Usije ukawa na afya nzuri ukalaumu vile alivyo, kwa Mungu yupo anayefanya kuhakikisha kwamba anayekuepusha na magonjwa. Yupo mtu ambaye anajitahidi sana kulinda afya yake, lakini bado unampata na magonjwa mengine ya ajabu ajabu. Yaani ndio hivyo tena, tukiangalia unasema sasa hapa mimi sisemi kitu, yote nime attribute na Mungu anayenipatia. Kwa hiyo anayetufanya na magonjwa yetu yote ni Mungu. Unaambiwa ya kwamba tambua hilo, uwe na moyo wa shukrani. Anaokoa uhai wako na kaburi. Ungekuwa ushaenda tayari, ungekuwa ushaenda mie, lakini Mungu anaepusha kaburini, mwanangu huendi. Adui anakutia kaburini, lakini na uokoa uhai wako mwanangu kutokana na kaburi. Analeta fadhili na rehema, anashibisha mema uzee wako. Bwana ndiye afanyaye mambo ya haki na hukumu kwa wote wanaoonewa. Ni baadhi ya vitu hivyo. Tunaposema ya kwamba usizisahau fadhili zake, ni kusema ya kwamba unafanya jambo. Sasa hapo ndio sadaka ya shukrani inapoingilia. Bwana asifiwe. Na tunapofundishwa na neno la Bwana kuhusu Thanksgiving offering, hii haihubiriwi na mchungaji kwa sababu anataka sadaka zije madhabahuni. Hapana, inafundishwa kwa sababu hata mchungaji mwenyewe anatendewaga fadhili za Mungu. Amen. Shika atakaye watu wasema sasa mchungaji ameleta injili ya shukrani ili watu watoe sadaka zidi kufaidi. Lakini wanaoambiwa wafanye shukrani watu ambao wametendewa mambo na Mungu, wamefadhili za Bwana katika maisha yao. Kwa hiyo injili hiyo inafaa kila mtu, hata mchungaji simama anazo fadhili, anazo na Mungu, anawajibika kufanya jambo kwa ajili ya kile alichokiona Mungu akimtendea. Ili mwanadamu aliye mbaya asiye sawa, tunaomba ni mtu 92 nilifanya kuitaja pale Zaburi ya 92 basi ni neno jema kumshukuru Bwana. Unalimbia jina lake hilo na rehema zake na vyombo vile vimetajwa. Verse 4, kwa kuwa umenifurahisha Bwana kwa kazi zako, nitashangilia na kwa ajili ya matendo ya mikono ya Bwana. Jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa. Verse 6 nasema mtu mjinga hayatambui haya, wala mpumbavu hayafahamu. Kwa hiyo Mungu anatenda mambo kwa mjinga, mpumbavu kuchanganyia. Yaani wewe umedouble hizo zote, mpumbavu na mjinga umeridhika. Anapotenda Mungu wewe una shughuli pale, uko pale tu unasema yanafanyika yenyewe. Kwa hivyo tunapozungumziwa tunaambiwa kwamba katika hali ya kutambua jinsi Mungu anavyotembea. Nafikiri tumeshasoma katika Zaburi ya 107 pale, twende hapo kwa Zaburi ya 107 tuone inavyosema. Tulisoma 103, tusome verse chapter ama the 107 Psalm verse 2, alafu tunaruka tena. Haya, nasema hivi: na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, wale aliowakomboa na mkono wa mtesi. Verse 19. Sisi hapo tuliokombolewa na mahatari yote. Verse 19 nasema hivi: wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Yaani hivi tukiangamizwa, lakini kila wakati Mungu anahakikisha hivyo haziwapati. Verse 21, na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Na tufanye nini? Na tumshukuru Bwana. Yaani kama kuna binadamu wote ambao wameokolewa kutokana na maafa, wameokolewa kutokana na hatari ambazo zingewapata. Nyote hapa mtakubaliana ya kwamba mambo yenu yangekuwa shida kama sio Mungu. Hata mimi mambo yangu yangekuwa shida kama sio Mungu. Kwa hiyo kama kuna binadamu yoyote ametendewa mambo na Mungu, maandiko yanasema na wamshukuru Bwana. Ina maana kwamba wasipofanya wanakosea. Hilo ni jambo linawapasa na wafanye, wanawajibika kufanya hivi. Tunapokosa kufanya, hatutimizi kile Mungu anafanya. Na sasa ndio nakwambia kwamba tumeambiwa na wamshukuru Bwana, na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Verse 22, na wamtolee dhabihu za kushukuru Na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Yaani pale sasa tabia mtoto wa Mungu ameactivate ndani yake kwa kufahamu kumbe ni agizo. Ili kumbe kutoa sadaka ya shukrani ni agizo. Baada ya kulist fadhili za Mungu pale katika Zaburi ya 107 na mambo aliyofanya, labda tuipitie taratibu, manake imebeba kweli kweli Zaburi hii ya 100 na badala ya kuruka. 107, Psalm 107 kuanzia 1 inasema mshukuruni Bwana, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Sio wimbo tunaimba huo. Lakini sijui kama ndio tunafanya vile ama ni wimbo kwa sababu ni mtamu. Maana Reuben Kigama aliimba vizuri kweli. Mshukuruni Bwana. Na vyombo basi vinapigwa vizuri, kwa sababu wimbo mzuri. Na wimbo unaumaliza, lakini unaacha wimbo huo unaupenda, unauimba tu, lakini hujiulizi hivi tunavyotoa mshukuruni, tunashukuru kweli? Huwa tunashukuru. Fadhili zake ni za milele kila wakati. Tena hakutendei kwa sababu umehitimu mitihani fulani. Amen. Hakutendei baada ya kukukagua na kwamba sasa huyu amehitimu, acha nimpe fadhili kwa namna fulani. Fadhili zake ni za milele tu, anakufadhili. Hata umekosa kabisa, ukijiangalia unaona sifai mimi hapa, lakini Mungu amekutendea. Hajatukagua, hajatuangalia, hajatutendea sawa sawa na kutokamilika kwetu. Ukiangalia hivyo unasema namshukuru Mungu. Hata wakati mwingine umesafiri hukukumbuka kuomba, lakini hivyo hivyo Mungu amekurehemu. Na mitego yote ambayo ibilisi hutega barabarani, wale wanaovuna damu za watu mabarabarani wanatumwa pale, wanatega sasa ili mpaka damu itoshee wanaoitishwa. Na zinapita hapo, nasema tega hiyo, wacha ianguke hiyo. Wanafanya kitu pale, anaangusha, zinamweka damu kadhaa. Lakini ikija ingine gari, aliyetumwa anasema hii siwezi. Kwa nini? Ina wokovu ndani hii. Kuna watu ndani wameokoka na wamemuomba Mungu, hapa hatuwezani. Tukijaribu kuangusha tunaona moto, alafu inapita salama. Na waliotumwa kwenda kufanya hivyo wanakuwa katika nyakati ngumu, mbona tumetuma uangushe hii huku kuangusha? Singeiweza ile, ina wokovu ndani, ina wokovu ndani. Na ameomba asubuhi yule, ameshajifunika kwa damu ya yule Bwana, sisi hatumuwezi. Mungu amekurehemu namna hiyo. Wakati mwingine anakuambia kwamba umechomoka tu, watu umesahau kuomba, na umeigari na umeenda na umerudi, hukuomba tena, lakini Mungu fadhili zake zimekuhifadhi. Utasema amesahau mwanangu huyu, lakini pamoja na hiyo, kwa ajili ya agano langu sitakubali huyu anayevuna damu aivune ya mwanangu. Mungu analiangalia agano lake hivi, analikumbuka. Wakati mwingine Mungu anakutendea mambo kwa sababu anaangalia agano lake. Kuna mambo mengi ambayo wana wa Israeli walikuwa wanafanyiwa kwa sababu ya agano la Mungu na wao. Siku moja alikuwa awaharibu, Musa akaingilia akasema, sasa ukiwaharibu hawa haitaeleweka, watu watashindwa. Sasa uliwatoa kule Misri uje kuharibu. Na Mungu akumbuka, by the way, niliagana na wao ya kwamba nitawalinda, nitawapeleka nchi haya. Akaliheshimu ile agano. So agano lile linatuhifadhi tunapojiangalia na kuona kwamba mambo yetu hayafiki, hayashuki katika uzani, imepesi mno yakilinganishwa na vile tunastahili kukaa, halafu bado umetendewa tu, bado umetendewa tu. Wewe si mwaminifu hata katika fungu la kumi la utoaji, lakini Mungu amekupa neema tu. Huwezi na hiyo haikupi leseni nasema najiachia kwamba nisipotoa neema itakuwepo. Ili wewe shukuru Mungu, Bwana, nimekuwa mwizi lakini bado umenivumilia. Bwana sifiwe. Na kushukuru Mungu kwa sababu hakika kama ungefuatilia hatua kwa hatua kile ninavyoenda, sikustahili kupata chochote leo. Mungu kama angekuwa mwanadamu ingekuwa shida sana, kwa sababu binadamu anafuatilia, akiona kosa tu analijengea, akiona kosa tu analijengea kabisa, sema nimekushikia. Lakini Mungu anaangalia, hii ni kosa ndio amefanya, ndio ni kosa amefanya, hii fadhili zangu, na mvumilia tu pale mbele atatubu, na mvumilia tu, na mvumilia, amekosa kabisa, lakini Mungu kwa sababu amekusudia kuingia katika uzima na anaangalia agano lake, hataki upotee, anakufikisha salama tu. Ndio pale unasema nimedanganya, lakini Mungu nisamehe. Hujapigwa na si unaona kwamba mtu anaweza danganya tu, mtu anaweza danganya tu. Sio hivyo. Mungu anaudhika, lakini anavumilia, anakusubiri. Lakini anasema ya kwamba unajiuliza maswali, mbona mtu muovu kabisa anaachwa kuishi, wanaondoka walio wazuri? Mpaka mchawi kabisa ametatiza watu kweli, wengine ameua kweli, lakini yupo. Maandiko yanasema kwamba Mungu anaendelea kuwavumilia vile ili waifikirie toba, siku moja injili wafikie, wamgeukie Mungu. He is long suffering, anavumilia sana, anazimwaga fadhili sana pale. Wale watu wa dunia wasipoona fadhili za Bwana, watoto wa Mungu wasikose kuziona, kwa sababu watu wa duniani wanakosa kuziona fadhili za Mungu. Wamepewa pumzi ya kupumua, na hiyo pumzi wanaitumia kutamka hakuna Mungu. Hiyo ndio pumzi ndio wanaongea nayo. Na bado huyu mtu jua linamwangazia, mvua ikinyesha inaisha mpaka shambani kwake, anapanda tena, anavuna, anapeleka nyumbani, anajigamba kweli. Nyinyi wakovu mnaomba, mnaomba, mimi mbona hatuombi na sisi tupo tu. Hawajui kwamba neema inawavumilia, lakini mwisho wao hautakuwa mzuri. Sasa kama wale hawatatambua, sisi tunaambiwa fadhili zake sisi tuzitambue. Wale mtakataja 1 verse 4 verse 3, akawakusanya kutoka nchi yote mashariki na magharibi, kaskazini, kusini. Walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona kiu, nafsi zao ilikuwa ikizimia ndani yao. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida gani? Na shida zao. Akawaongoza kwa njia ya kunyoka, wapate kwenda mpaka mji wa kukaa. Na wamshukuru Bwana basi kwa sababu ya Mungu kufanya hivyo, maana hawakuweza kujiongoza wenyewe. Basi baada ya kutendea hivyo, na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana hushibisha nafsi yenye shauku na nafsi yenye njaa huijaza mema. Waliokaa katika giza ya uvuli wa mauti wamefungwa katika tabu na chuma, kwa sababu waliasi maneno ya Mungu, walidharau shauri lake aliye juu. Yaani waliovaa kule wanashughulikiwa, unalindwa wewe. Amen. Hata akawaudhi, akawadhili moyo kwa taabu, wakajikwaa wala hakuna msaidizi. Verse 13, wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Aliwatoa katika giza la uvuli wa mauti, akayavunja mafungo yao. They set them free, all the chains were broken, wakaondoka hivyo. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana amefanya nini? Ameivunja milango ya shaba, ameyakata mapingo ya chuma. Aya, verse 19, wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa. Nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti. Wakamlilia Bwana. Yaani huko anaongea vile watu wa Mungu wanavyowashughulikia, lakini wale wengine mambo yanayoendea vile unavyosikia. Wakamlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Ulituma neno lake huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao. Kumbe hivi tungeangamia. Na ndio maana neno la Bwana nasema ni rehema za Bwana kwamba hatuangamii. Haleluya. Ni rehema za Bwana kwamba zinatumwa tu, zinatumwa. Hata sasa hivi umejisikia mvivu, mzembe, hujaomba vizuri, bado hujajipata uko safari. Mungu anakuhifadhi tu, lakini anakufundisha mwanangu, ni neema tu, hebu jifunze kukaa vizuri. Washukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Verse 22, na wamtolee dhabihu za kushukuru na kuyasimulia matendo yake kwa kuimba. Kwa hiyo kumtolea Bwana dhabihu za kushukuru imeandikwa katika neno la Bwana, sio mchungaji ameiweka katika ratiba, lakini ni Mungu mwenyewe. Mimi mwenyewe ninaagizwa na nimtolee Bwana dhabihu ya kushukuru. It should be in my program, iwe katika mipangilio yangu ya kwamba hii ndio sadaka, na baada ya kukaa once, yani baada ya muda wewe mwenyewe unayafikiria matendo makuu ya Mungu, unaamua wacha nitengeneze sadaka ya shukurani. Na isisemi ya kwamba sasa hii inakuwa sasa katika kila Sunday ya vipi ya vipi. Wewe mwenyewe ukiamua kila Sunday una sababu ya kushukuru, unafanya vile, inatokana na wewe, inategemea nafsi mwako kunaongea nini, kunaongea nini, kuna kitu unaona. If you take everything for granted, hakuna siku utaona sababu ya kufanya hivyo. Lakini neno la Mungu linasema ikiwa watu wangu wanatambua ninayoyafanya, na wamshukuru Bwana na wamtolee Bwana dhabihu ya shukrani. So hii ni agizo la Mungu. Yaani kuna ya ibada kama vile hapa tunazo zile, lakini wewe mwenyewe tu, hakuna mtu anakuwekea kiwango. Umekaa ndani ya nyumba yako tu, ukafungua macho tu, open my eyes, nasema nifungue macho yangu niweze kuona matendo yako makuu. Ukiwa umefungua macho.
hutaona, lakini ikiwa amefunguka utakuwa unaanza kuzicount. Someone sang akisema count your blessing one by one, lakini you cannot count them kama macho yako yamefungwa mpaka yao yako wazi na una uwezo wa kuziona. Yaani unahesabu tu, unahesabu, unahesabu, unaziona kweli hapa nimetendewa, sasa ninyamaze hivi? Wacha nitengeneze jambo, let me do something, nimtolee Bwana dhabihu ya kushukuru. Nimetendewa, tulikuwa na ukoma muda huu wote na nimetendewa, siwezi kwenda hivyo, let me go back kwa yule aliniponya, nimwonyeshe shukrani zangu. Itakuwa ni tabia njema ya mtoto wa Mungu ambaye hashinikizwi, hasukumwi, lakini ndani yake unajua ukomavu au kukua katika roho ni mtu ambaye amelishika neno la Bwana na linaongea ndani yake, linazungumza ndani yake. Neno la Bwana likuzungumzie, ulipokee katika maisha yako mpaka leo linaongea ndani yako, linakusukuma kufanya mambo. Neno la Bwana, Biblia imezungumza kwenye kitabu cha Yohana na wakati imezungumza hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo neno hili likafanyika mwili, likakaa pamoja nasi. Nani huyu? Ni Kristo Yesu. Kwa hiyo ina maana kwamba nikilipokea neno la Kristo ndani yangu, yuko ndani yangu, neno liko ndani, nimempokea neno ndani ya maisha yangu. Tunapofika wakati wa Krismasi tunaongea, tunasoma katika ile kitabu cha Isaya inasema, tazama kwetu mtoto mwanamume amezaliwa, na anatajwa pale ni mfalme, ni mshauri wa ajabu. This Christ, huyu Kristo mshauri wa ajabu. So kama Kristo ndiye mshauri wa ajabu na ndio huyo neno, ina maana likikaa ndani yangu, ni Kristo yuko ndani yangu, linaweza kunishauri kutoka ndani. Haleluya.
Amen.
Ndio pale maana ya kuandikwa ya kwamba haliandikwi sheria ya Bwana, haiandikwi kwenye vibao, lakini inaandikwa ndani ya vibao vya mioyo yetu. Kwa hiyo inasomeka kutoka pale ndani. Unafanya mambo si kwa sababu ilitangazwa Jumapili, unafanya mambo si kwa sababu umeisoma mahali, lakini inazungumza kutoka ndani, that I should do this, ninawajibika kufanya hivi. Umetoa pia, unasikia ndani ya moyo wako, umelisoma neno likakukaa ndani, linaanza kuzungumza kutoka ndani. Kristo uliyemmeza akakaa ndani, anakushauri humo kwa humo. Na ndio maana mtu aina hiyo maswali yake yanapungua sana, kwa sababu Kristo yuko ndani, huku akiendelea kulikula neno la Bwana, maana hatutaishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo kwa kinywa cha Bwana. Kila wakati kuendelea kuliuisha ndani yako, linaendelea kujengeka, linakushauri. Na tunapoambia Roho Mtakatifu atatukumbusha yote, haimaanishi kwamba utaiweka tu kama mti alafu Roho Mtakatifu atakuwa anakuzungumzia. Neno Roho Mtakatifu anapokuja kuzungumza na wewe katika situation zako zote, huwa anaongea na wewe kupitia maandiko uliyoyasoma. Wakati unaposoma neno la Mungu mara kwa mara na kulisoma, linakuwa linahifadhika ndani ya utu wako wa ndani. Haleluya! Linakuwa linahifadhika ndani ya utu wako wa ndani, linakuwa linahifadhika, liko pale tayari kwa matumizi ya hali yoyote itakayokukujia. Na ndio sababu mtu kama huyo anakuwa na ushauri wa kutosha, kwa sababu neno la Bwana ulisoma. Na any situation ambayo inatokea, akitulia pale na kumruhusu Roho Mtakatifu azungumze ndani yake, pale Roho Mtakatifu anakuambia, kumbuka hapa nina neno imeandikwa namna hii. Kwa hiyo anapata jibu pale. Kama alikuwa achukue hatua isiyofaa, anaacha. Kilichomsaidia Yesu ni neno alilolijua alipokuwa anasema imeandikwa. Roho Mtakatifu alikuwa analeta andiko linalolingana na hali iliyokuja. Wakati ambapo shetani amemletea jaribu lile na kumwambia kwamba geuza mawe haya kuwa mkate, Roho Mtakatifu pale pale amepatia andiko la kutumia appropriately kwa jambo lile, ya kwamba imeandikwa kwa mkate tu. Akimaliza akaenda kwingine, jitupe chini, sijui usujudie, ama jitupe chini kinara hiki, imeandikwa malaika watakulinda. Pale pale Roho Mtakatifu anamquicken Yesu kumjibu moja kwa moja na kumwambia kwamba imeandikwa usijaribu Mungu wako. Anafika pale kwenye nini? Kukwambia kwamba ukinisujudia haya yote nitakupatia. Pale pale Roho Mtakatifu anatembea ndani ya Kristo Yesu kuongea naye, kumwambia imeandikwa, utamsujudia Bwana Mungu, hautamwabudu Mungu Mwingine. Haya yote Yesu alitoa wapi? Aliyajua, kwa sababu neno la Bwana liko ndani yake. Anachofanya Roho Mtakatifu ni kuchukua neno liko ndani ya hifadhi yako na kuliapply kwa kila situation inayokutokea. Sasa tunapoendelea katika safari hii, ndio tunasema neno la Bwana lililo ndani yetu ndio linalozungumza, kwa sababu Yesu hakusema wacha nifungue scroll, wacha nifungue gombo ni shetani nikuonyeshe mahali imeandikwa, wacha ni hakusema hivi. You have no such time ya kwamba jaribu limekuja na unaanza kujiuliza maswali, wewe ndio ukachukua Biblia ukafungue. Ni neno lile umekula likakaa ndani, ndio Roho Mtakatifu anapita likusaidia wakati. Nilikutolea mfano siku moja wakati nilipokuwa nimeibiwa vitu na nikajiuliza maswali, Mungu nakutoleaga fungu la kumi nini na nini, nikajiuliza, nasikia machozi, lakini katika hali ya kuuliza maswali, na Mungu akanikumbusha Zaburi ya 124 pale pale, na nilikuwa najua kwa sababu nimesoma na kuhubiri mara nyingi. And this same psalm ndio ilinituliza hasira zangu au ilituliza machungu yangu, niache kuuliza maswali. Zaburi ya 124 inayoongea kama si Bwana alikuwa pamoja nami. Ndio maana nikaimba ule wimbo, kama si wewe Bwana kuwa pamoja nami, adui yangu aliposhambulia, papo hapo angeniangamiza, hasira yake iliponiwakia. Wengine hapo wana habari kama kuna hizo, nitazileta basi siku moja, kama wakununua mnunue, kama kwenye simu zenu ziko nyingi. Sasa Zaburi ya 124 imekaa ndani yangu, imekaa ya kumshukuru mno. So nimepaki gari sehemu na nimeenda kununua vitu, alafu wamekuja mwizi amefungua gari na kuiba sehemu ya mizigo. Kurudi mizigo mingine imeenda, lakini gari lipo. Nikalifungua hivi nikasikia kulia machozi. Yaani unajua mimi nang'ang'ana kuleta mzigo, alafu hivi mtu amekuja akabeba. Unajisikia kurudi chini. Yaani sasa mimi vipi tena? Na kusanya mtu mlaji amekuja. Na sikuwa sijamaliza pesa, nikarudi tena ku replace ile nimenunua. Nika replace tena. Tena nimekata vitu vingine nirudishe sasa niende bila ili hivyo. Sasa wakati I'm driving home najiuliza, why this? Mungu amesema utamkemea yule alaye. Unajiuliza. Lakini ndio Zaburi hiyo ikaja kwamba kama sio Bwana kuwa pamoja nao yangetendeka makubwa zaidi. Ndio nikakwambia kwamba hata gari ningeikuta hakuna. Kwa hiyo hapa Mungu amehusika kuilinda. Wangapi huingia supermarket, akitoka pale alipaki gari ni peupe, hakuna kitu, nabaki na funguo ndio hizi. Kwani nini? Ulipaki wapi? Hapa gari yangu imeenda. Lakini mimi kama sio Bwana kuwa pamoja nami, angeenda na gari vile vile. Na kama amekuwa na uwezo wa kufungua mlango, ina maana alikuwa anafungua. Na funguo unaopiga start kwa funguo unaofungua mlango wa gari. Kwa hiyo ina maana kama amefungua huu funguo ungeweza kupiga gari na arudi alipa atoe kwa paki naye. Kwa hiyo ndio kwamba hapana, hapa si pia ni kushukuru. Maana kama Bwana kwanza ningeenda vyote, aliiba sehemu. Acha vingine na akaacha gari pia. So pale ile andiko likaja mara moja na kunituliza, sema oh, so God is still together with me. Kumbe sistahili kulia, nastahili kushukuru. Amen. Ndio unaambiwa kwamba shukuru Bwana katika First wa Thessalonike tulisoma ya kwamba mshukuru Bwana kwa mambo yote. Lakini sasa ndio ushukuru, lazima ujue neno la Mungu linakuzungumzia kitu gani kuhusiana na hiyo hali. Haitendeki hivi ya kwamba ni wimbo shukuru Bwana kwa mambo yote. Lazima ndani yako kuna kitu kinazungumzwa. Na ni nani anayezungumza? Ni lile neno ambalo huwa unaliweka ndani yako. Maandiko yanasema neno la Kristo na likae ndani yenu kwa wingi. Likikaa pale sio store tu, sio la bure, linakaa pale ndani, ndio linalokushughulikia kupambana na kila hali zinazokuja katika maisha yako. Haleluya!
Amen.
Ndio pale kwamba Roho Mtakatifu atakuwa anatusaidia, atakuwa msaidizi wetu, anatusaidia, anatukumbusha ya kwamba katika hili andiko kumbuke, kumbuka. Sasa hakuletei maandiko ya kigeni ambayo hujui, lakini anakuletea kulingana na vile unavyojua. Ndio maana umuhimu ya kuliweka wewe neno la Kristo, usingojee Roho Mtakatifu awe anakuletea neno sahihi hiyo. Ni wewe utakayeliweka. Atakapokuja atauliza, ataingia katika hazina yako. Sasa Mimi Roho Mtakatifu nimekuja, nataka niangalie katika hifadhi yako ya moyoni. Nataka nipige andiko nikusaidie kutokana na hii situation. Lakini ikiwa atakutajia hata hicho kitu cha kigeni, inakuwa ni vibaya sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua ukiwa ni mtu wa tabia za kuingia milangoni ya majirani pasipo kiasi, utaendelea, utaendelea, utaendelea. Wala hakuna siku utakaika ndani yako. Hata ukwaza watu kwa sababu unaingia mno kwenye nyumba zao, hauna cha kukuhukumu. Lakini ikiwa ushawahi kuona andiko linalokuambia ya kwamba andiko linalokuambia usiingie kwa nyumba ya jirani yako ila kwa kiasi, asije akakukinai na kukuchukia. Kama uliliona hilo, basi ukisikia wanakusema, Roho Mtakatifu anakukumbusha ukumbuke hata neno yakataa tabia hii. Hii ni desturi gani? Saa yote hodi karibu, saa yote hodi karibu, saa yote hodi. Na maandiko yanasema usiingie kwa nyumba ya jirani yako ila kwa kiasi. Usimlaumu dada yako pale, ni mchoyo, unastahili kuwa wakaribishaji na unahubiri kabisa. Unasema hata katika Ibrahim, katika tumeambiwa katika kitabu cha Abraham, hata uvijui vizuri ya kwamba wengine walikaribisha malaika pasipo kujua. Kwa hiyo wewe ukaribishwa na hilo lingine, na usiingie bila. Nilikwambia hata mimi mchungaji wako ukiwa unanipenda sana, nikija hapo kufululiza ya kwanza nikija utafurahi, karibu mchungaji, hey, utaniandalia kweli na kuku utaua chinja kubwa vizuri kabisa, maana umesikia baraka kabisa nimekuja. Ya pili nikija tena, karibu mchungaji, ni baraka. Mungu ameniona ni mimi tu. Hai, karibu sana. Leo tena ni baraka. Jana ilikuwa kuku, leo ni nyama. Natengeza nyama tunakula kiasi kiasi. Kesho tena hujui na naye tena. Mchungaji karibu kuja tena ni matumbo. Nende geuka. Nende geuka. Maana ndio hivyo tena, ndio hivyo tena. Siku ya nne kama wewe na mmeo wako unaanza kuzani. Lakini kwani? Lakini mbona sielewi. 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 Lakini anyway, ni mtumishi wa Mungu. Sitaki kusema lolote, lakini yaani unajikatakata, lakini ndani yako kuna question mark zile hapo. Unajitahidi. Kama mpendwa, mume hajaokoka, unajitahidi kufunika mchungaji. Mumeo ashaanza kulalamika pale. Ndio sawa. Ndio sawa. Unajikaza ndani ya moyo unaiona hiyo hali. Unaiona kabisa ndani yako. Lakini kutoka mbali mpaka leo Friday iwaje tu. Na nazungumza maliza wapendwa huyo. Mnafanyana vipi? Huyo. Yaani mfungulie. Sababu kesi anaanza kubadilika. Huyu mtu anavukisha mpaka, yani anaenda ndani yake, hana muda na neno limfundishe. Lakini mtu aliye na neno la Mungu hujishika break mwenyewe kwa ndani, ziko ndani kwa ndani. Hahitaji kusimamishwa na mtu, hahitaji kukanywa na mtu. Roho Mtakatifu mwenyewe atatufundisha. Ili kusema hivi. Na imaanisha kwamba ukae nyumbani ujifungia kwamba sasa siendi kanisani, Roho Mtakatifu ananifunza. Unakuja hapa unajifunza kama hivi, unahifadhi ndani ya moyo wako. Alafu Roho Mtakatifu anakusaidia kwa mbele. Sitaji nikupigie simu nikuulize uko wapi wafanya nini. Ndani yako mwenyewe vitu vinakukataza kwa sababu umeiconsume neno la Mungu ndani yako, liko ndani, linafanya kazi na maisha yako, linakuelekeza vizuri. Na ndio nasema kuhusu shukrani, kwa sababu tuko katika hali ya kushukuru. Hamtatoa sadaka shukrani kwa sababu pasta amekuwa mkali. Hapana. Kwa sababu hili jambo linasisitizwa mno. Kwa sababu amekazana nalo sana. Kwa sababu amelirudia sana. Hapana. Ilizungumze ndani yako. Kama ni hapo wanawacha huru wenyewe. Hapo wanawacha huru baada ya kuwafundisha ni juu yenu. Kwa sababu sio mimi niliyowaokoa. Mmeokolewa na Mungu na yafundisha mapenzi ya Mungu kwako, wewe ushike uendelee na safari. Hata ukiondoka hapa nitasikia baraka, nitasikia kubarikiwa ya kwamba huko uendelea hapo unaendelea vizuri. Wewe unafikiri nitasikia vizuri ya kwamba hapa huwa unatoa fungu la kumi kwa uaminifu. Alafu umepewa transfer, dadangu Frida pale. Umepewa transfer sasa, huko na nyuki huko. Lakini nasikia kumbe hai mama, nashukuru nimetoka Tausa. Nashukuru nimetoka KAG Tausa. Sasa pesa zangu zitapona, sitoi tena. Pale mchungaji alikuwa anatoa tu, maana alikuwa amekazana sana. Haiendi hivyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ikukae ndani hata kama utaondoka, nenda na uendelee kutimiza hivyo, kwa sababu ni maagizo ya Mungu. Ikukae ndani.
Na ndio nafundisha kwamba usibebe ndani ya moyo wako jambo lolote kwa sababu mchungaji Kambale anasema. Libebe kwa sababu ni Mungu anazungumza. Maana ninachokufundisha mimi sio kile cha akili zangu, ni kile ninasoma pale, na agizo hilo ni kwangu mimi pia. Kwa hiyo ninapotoa mafundisho kwamba tuwe na tabia ya kutoa zaka ama kutoa zaka na sadaka ya shukrani, pia inanizungumzia mimi. Hakuna marking scheme tofauti, sote ni wateule wa Bwana na maagizo haya ni yetu sisi sote. Hakuna Biblia ya wachungaji ambayo imelegezwa vigezo vyake na Biblia ya washirika ambayo imekazwa kabisa. Hamna hiyo. Kama imekazwa, imekazwa kwa wote. Kama akiiba amekuwa mwizi, hata mchungaji akiiba anakuwa mwizi. Kama mshirika asipokuwa wa shukrani anakuwa anakosea, mchungaji ni vile vile. Kwani mimi sitendewi fadhili? Natendewa. Na mimi lazima nimtafakari Mungu, kwa sababu Mungu wangu na wako ni huyo mmoja. Tabia zake ni moja, mafundisho yake ni yale yale. Anapofundisha tuwe watu wa shukrani, anaongea na wote wana wa Israeli wote, wote yako ndani. Ndio maana hata kuhani akiletewa fungu la kumi anaambiwa zimefika kwako wewe, ndio zimefika kwako, calculate na wewe zaka ya hicho kilichokuja utoe pia, maana huu wembe wa zaka ni wa watu wote. Kuhani akishaletewa zaka zimekuja pale, hakitii tunasema sasa acha nienjoy, ni sababu zote no way. Imefika kwako kumi, si yako moja kwa moja, ni yangu. Kwa hiyo unapiga hesabu nayo achilia, alafu the 90 uwe free. Sasa maagizo ambayo yanatolewa ni kwa ajili ya kila mmoja wetu. Ukiwa hapo unajisikia sikia kwamba unanyanyaswa, basi unanyanyaswa, lakini Mungu hanyanyasi. Uzuri wa Mungu ni kwamba agizo lolote analokupatia ni kwa ajili ya faida yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu akikwambia kwamba mheshimu Bwana kwa mali yako, ndipo zitakapojaa ghala zako. Sasa ghala za nani zinajaa? Sasa kwako wewe. Yeye Mungu ananiambia, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko yako, ndipo zitakapojaa ghala zako. Kwa hiyo mimi ndio sitaki ghala zangu zijae. Mimi sinataka zangu zijae vile vile. Kwa hiyo na mimi ninajitahidi, nitamheshimu Mungu wangu kwa mali yangu gani na kwa namna gani? Maana hata mimi nina ghala ninataka zijae. So agizo hili si ya watu kusema basi nao wamekazana saa yote. Ukiona ni hivyo, zuia, tulia. Maandiko yanasema kunaye anayezuia visivyo haki na anaishia kuwa mhitaji, na kuna anayetawanya na bado anazidi kujaa. Haleluya! Kuna atawanyaye kwa haki na anaishi kubarikiwa kwake mnazidi kujaa, na kuna azuiaye isivyo haki na anazidi kuwa muhitaji. Kwa hiyo unavikamata vilivyo vya Mungu unazuia kwa wasema hili nitatumia akili. Nikipiga hesabu zangu hapa 100,000 hata 10,000 nipeleke kanisani? Hapana, nitanunua vitambaa vyangu katika makochi yangu. Kama sikutumia akili vitambaa vyangu vingekaaje? Hiyo 10,000 naingiza kwa makochi. Huyo Mungu atanishikia wapi? Vitambaa bado vipo. Nitakuwa vitambaa ninavyo. Hata pasta akiwaka vitambaa vyangu shatandika. Na wasiwasi gani mimi? Hiyo fungu la kumi, hiyo zaka ambayo anayezungumzia, nitanunua viatu vyangu. Hata akizungumza vipi, kwani vitapotea? Ataongea lakini na kiatu. Lazima tutumie akili. Hiyo zaka anayozungumzia, nitaenda kuclear deni yangu nimalizane nayo. Ataongea lakini nimemaliza ile deni, nimeivua. Utakuwa una tofauti na yule mtu ambaye ana deni ya mwenzake na wamelala chini, wametokezewa na wakora na watu wamelala chini pale. Story moja ilikuwa napewa, alafu sasa wameambiwa lala chini ndio waibiwe sasa. Hasa bwana mmoja wakiwa pale wote chini wamelala, akamkumbuka na deni ya mwenzangu. Sasa bibi, sisi tumalizane hapa hapa, maana zikienda ziende kwako. Kwa sababu zikienda zitaenda na bado unabaki kudai. Sasa bwana, tumalizane hapa. Ilikuwa elfu ngapi? Nikashika. Yaani niko safi. Sina sasa mimi zikiibwa ni wewe umeibiwa. Ni maisha ya kulipa mie. Bwana sasa hii ni katika just by the way kufanya wewe ambao umekuja sura hii kufurahi. Maana kama nikwambia furahi katika Bwana bado Mungu. Furahi katika Bwana Mungu. Sasa wale tumejaliwa na kidogo hali ya kufanya utabasamu, tunakuachilia kidogo na changamka, alafu mpaka tunaendelea. Maana wewe una furaha furaha na siku ile ufurahia nini?
Haikutoshi kufurahia kufurahi katika Bwana. Bwana asifiwe. Zaburi ya 56. Zaburi ya 56. Yes. Inasema hivi, verse 12 and 13. Haya. E Mungu, nadhiri zako zi juu yangu, nitakutolea dhabihu za kushukuru. Hey, hii nzuri. Amen. I will do so. Amen. Hiyo Zaburi 56 verse 12. E Mungu, nadhiri zako zi juu yangu, nitakutolea dhabihu za kushukuru, maana umeniponya nafsi yangu na mauti. Je, hukuizuia miguu yangu isianguke? Bwana umeizuia, ili niendelee au ili niende mbele za Mungu katika nuru ya walio hai. Sasa anajicommit mwenyewe, I will do so. Nafikiri hii ingekuwa ndio andiko la mwisho mwisho pale na commitment ya kwamba baada ya kusikia ni wewe sasa useme I have heard, Mungu nimesikia, I will, nitakutolea dhabihu za shukrani, za kushukuru. Nasema dhabihu za nini? Za kushukuru. Yeye hajaambiwa na mtu, yeye hajasema nimeamuliwa niwe ninatoa, nimelazimishwa niwe ninatoa, nimetangaziwa niwe ninatoa. Yeye mwenyewe anatoa sababu zake. Hapo chini anasema maana nimeona ukinifanyia hivi, nimeona ukiniokoa. Sasa ni wewe kama utaona hivyo. Turudie tena pale, maana umeniponya nafsi yangu na mauti. E Mungu, basi e Mungu, nadhiri zako zi juu yangu, nitakutolea dhabihu za kushukuru. Kwa nini unafanya hivyo? Mchungaji amekuwa mkali? Bishop amekuwa mkali? Dhehebu limekazana sana. Nitamtolea Bwana dhabihu ya kushukuru kwa sababu ya yale nimeona, maana umeniponya nafsi yangu na mauti. Ni wewe utakaye hesabu umefanyiwa nini. Kama hauna hata moja uliofanyiwa, you are exempted. Haleluya. Yeye mwenyewe kama ukikagua kila kitu hapo, mambo yote ni wewe mwenyewe, hauna hata hiyo moja aliyokutendea Bwana, then you are exempted. Hata Mungu atakuelewa. Yaani wewe hata usipotoa dhabihu ya kushukuru na kuelewa, mwanangu, tangu uzaliwe, tangu uingie katika tumbo la mama yako ukaja duniani, umejileta mwenyewe. Unapozaliwa pale, wenzako walitupwa kwenye majani, kwenye chaa. Kuna wengine wa hapa waliotupwa jaani. Nimezimba kitabu, nimeanza kusahau. Kuna wengine wa hapa waliotupwa jaani, mama zao kawatupa ili wakavume mitaani. Kuna wengine wa hapa waliotupwa jaani, mama zao. Sasa unasikia, yani ushawahi kuenda unapita kwenye njia hivi alafu unakuta kitoto kwenye maliboro vile kwenye mfuko kinalia pale, karibu mbwa wamtumie, karibu mbwa wamtumie yule mtoto, yani wamle. Mtoto nani huyu? Mtoto huyu jamani, mtoto huyu. Yaani binadamu kabisa huyu. Nani amefanya hivi? Basi unamzoa pale, unampeleka kwenye matibabu, anashughulikiwa pale nini na nini, anakuwa vizuri mpaka anakuwa sawa. Panatokea mtu pale anamlelea vizuri, anamlinda, anakuwa sawa, anakuwa vizuri. Alikuwa ametupwa jani ili mama yake aendelee kuvuma mtaani kwamba yeye bado ni msichana. Ushafahamu? Sijazaa, amezaa akatupa kule, inaendelea kuvuma mitaani, wakavuma mitaani. Wewe hukupatikana na mzazi kama ulipozaliwa, ukawa nache vizuri, ukatunzwa, ukatunzwa. Hiyo yote huoni. Naendelea kidogo, wenzako wanakufa katika dhambi, hawamjui Yesu. Wewe umepata nuru ya wokovu, ukamkubali Yesu, umeokoka leo, wafurahi katika Bwana, unangojea uzima wa milele. Huoni hata ndugu zako wengine walio nao wako vile walivyo, marafiki zako wako, lakini wewe umeneemeshwa, unaendelea vizuri, umejua neema, unaogelea katika neema, yote huoni. Huoni jambo la kumshukuru. Yaani kweli kila kitu ni wewe. Ndio Mungu anakuambia I will exempt you. Yaani kweli kama sijahusika mahali popote, usiwahi toa wewe. Lakini huyu anasema nitatoa mimi.
Si kwa sababu nimesukumwa na mtu, si kwa sababu nimeambiwa, lakini nimeona Bwana amenifanyia. Sema Mungu mwenyewe kaniepusha na nini? Na mauti. Sasa hiyo ni yako wewe. Nini inaendelea pale? Biashara inaendelea, watu wakiingia na mtungi hivyo wanachota wakienda wenyewe wao. Haya, Jumapili hii si wakati wa biashara, ili tutaandika pale not Sundays, not on Sundays. Hii haifai, kwa tunamkosea Mungu adabu tukifanya biashara wakati huu wakati wake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo vijana wangu wanaokuja mitungi Jumapili, maji yatafungwa sasa, hakuna biashara Jumapili. Bwana asifiwe. I will do so. Verse chapter 116. Chapter 116. 116, Zaburi ya 116. Aha. Zaburi ya 116 kuanzia mstari wa 17. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru na kulitangaza jina la Bwana. Nitaziondoa nadhiri zangu kwa Bwana na mbele ya watu wake wote, katika nyua za nyumba ya Bwana ndani yako, ee Yerusalemu. Hapo neno la Bwana linazungumzia hata hizo sadaka za shukrani zina mahali zinapostahili kutolewa. Unajua kuna watu ambao mnakutana na watu ambao wanaanza kukuambia, shukutana na mtu ambaye wewe umesha change, alafu anakuambia hiyo usiwache tu, utakuwa umemtolea Bwana fungu la kumi. Na walizana zinatolewa hapa. Yaani wewe basi na change yangu ibaki kwako, unaniambia hiyo nitoe fungu la kumi, wewe kuhani wewe nitoe yako kwako. Sasa umenyamaza yako hiyo. Wenyewe nashangaa sana mtu unamuuliza na respond kitu hana reaction yoyote. Ndio hii hapa. Yaani hamna reaction yoyote katika ile ninalosema. Na maana kwamba hamuelewi, nizidi kurudia au? Sawa, labda ni hivyo au mmekamatwa katika tabia hiyo. Ila mmekuwa mkiachacha. Mko mkiachacha. Acha change yako, mnisaidie maskini nzani mtoa. Ndio wale ambao mkiuza sokoni mnakubali mashine ndio wanaoombea bidhaa zenu. Ametokea mtu matambara anashika makabeji yako anaomba, ndio kwa mtu mzima mwenye imani funga macho. Ai, unajua tuliambia kwamba watu na mtu mmoja Yesu, watu waliambiwa Yesu atakuja nyumbani kwake, akaja mtu mmoja smart, akaja mtu wa matambara akamfukuza. Na baadaye Yesu akarudi kwake akamwambia nilikuja kwako ukanifukuza. Na alipomuuliza Yesu nani, akasema yule mtu wa matambara ulikuja ukamfukuza ndio mimi. Kwa hiyo nikiona mtu yote wa matambara machafu machafu nitamkubali itakuwa ni Yesu huyo. Kwa hiyo haya natuombe. Basi chiza anainama pale, anaongea vitu vya uko hapa, amen, amen, amen. Unaitikia. Maana ulifundisha mtu yote mchafu. Yaani Mungu anapendi watu wasafi. Yaani Mungu hana watu wa akili timamu katika ufalme wake mpaka watumie machizi. Hiyo lazima hadi tutoke. Sio kuitikia vitu ovyo ovyo. Ndio maana katika hoteli moja niliingia na shindwa kula kwa sababu ya uzito wa harufu. Ameketi hapo mtu mwenda wazimu mchafu ananuka kweli, lakini hawezi kukaa katikati ya wateja, kisa na maana anaogopa asije akamfukuza Yesu. Maana kutana na harufu nzito ni kama unaiona, ni kama unaishika nzito. Kweli hapa. Sasa wengine tuko sensitive sana na maarufu. Sasa nikija kwako, Pastor mzima, Pastor mzima unaogopa kulala kwa sababu ni wazimu. Unafundisha injili gani wewe? Uone wewe ni Yesu. Ukae hapo. Kwanza wewe ukasema kumkumbatia mwenye wazimu, maana ni Yesu. Yaani hata mtu ambaye mashetani amemfanya vile nikakumbatie, ni atakuwa ni Yesu huyo. Wengine majini amewatesa, wamewapakaya, wamewafanya, nikakumbatie huyo. Kwa sababu Yesu wangu hana mahali pa kukaa mpaka aje kwa design hii. Tusipofundishwa tutafanya vituko. Utazuia wateja kuja kwako kwa sababu kila mtu ameketi mchafu hapo ni Yesu na anakaa hapo, watakugeuka. Watasema huyu ndio anafanya biashara ifanye vizuri. Ametoa huyu, amemtoa huyu sadaka, ndio maana hatoki hapo. Na siku atatoka hapo inaonekana hauzi. Kwa hiyo kila ingia mlango wake mpaka umpite hapo. Ndio kanunue. Kila ukija kwa habari yako. Umpite hapo, maana yake ndio kisiki kimewekwa hapo ili na kwa sababu ya kupungukiwa watu wamejichanganya huko ndani mmoja. Wako hapo. Yeye wawe Wameshika vitu vya kidunia vya ajabu ajabu. Sasa sisi tuna Mungu anayetutendea, wala baraka zetu wasiweke kwenye takataka kama wengine wasiofagia usiku. Akisema ukitupa takataka usiku unatupa baraka zako. Zangu hazikai kwenye takataka, zinatoka kwa Mungu. Kana matakataka hapo usiku sana, maana huwezi kutupa. Ulifundishwa ukitupa takataka umetupa baraka zako. Huyu Mungu unamchukulia je? Yaani Mungu anaweka takataka baraka kwenye vitu kama hizo. Vitu vile huwezi, vile ambavyo umemalizana nazo huwezi kutupa. Hapo ndio Mungu alihifadhi baraka tena ya kutupa. Ulikuwa umeingiana na ile pande nyingine. Pande ile nyingine ya giza kule wanaenzi uchafu, ndiyo makao yao. Uchafu ndio makao yao. You see, shetani yuko the opposite. Mungu anapokuwa msafi, the devil anakuwa mchafu. Kwa hiyo makao yale machafu zaidi ndio upande wa shetani. Kuna kisa kimoja, mmoja anasimulia, aliyekuwa mchawi anasimulia nyanya yake, kwa sababu alikuwa anafanya kazi pamoja. Sasa client mmoja amekuja pale, maanake alikuwa anakaa tu. Sasa watu wanakuja pale, nimekuja nataka fulani mfanyie hivi, nataka fulani mfanyie hivi, nataka fulani amesoma sana, nataka aanguke nini na nini, kama yuko pale yeye na nyanya yake, shughuli zao ni hiyo, because they are agents of the destroyer, kwa sababu katika ufalme wa giza ni kuharibu. Kitu kizuri hivi ni haribu. Kwa hiyo wachawi kazi zao ni kuharibu. Wanakuja pale, wanakuja wanaelezea, hoja hiyo kuleta gani? Ah, namuona mama jirani yangu pale ni mjamzito na atazaa, si haja haribu. Naona pale fulani ameanza nyumba nzuri, nataka ianguke. Sasa mmoja client amekuja pale akatengenezewa dawa, sijui anataka afanyie nini mume wake, na huyu binti anaelezea she felt like laughing kwa sababu anaona nyanya yake katika mojawapo ya ingredients ambazo ile dawa inatengenezewa ni kinyesi cha binadamu. Kwa hiyo katika mixture ya ile dawa anayotengenezewa ndio akabidhiwe, ukifika nyumbani kamwekee mumeo kwa chakula, yuko pale katika yani, kwa pale imetengenezwa na miongoni mwa vitu ni mavi ya mtu, so iko pale imechanganywa. Na ndio sasa utakapokuja pale, unajua njoo wakati fulani kuja dawa hiyo imetengenezwa kabisa, so ikabidhiwa, ndio shika hii kamwekee kwa chakula, akishakula tu atakuwa anakusikia lolote unalosema. Sasa kumbe hivi unaenda kuwekea mumeo choo ya mtu, hujui hata ni nani aliinya. Afadhali ungetuma wewe ukasema ni yako kama daktari, kwamba ulete yako, angalau ujitie moyo, nimekula yangu mwenyewe kama wewe inaliwa. Lakini umechanganywa pale na uweke kwa chakula unachanganya na pilau. Mzee anaona pilau imekuwa brown, nafikiri imeshika viungo, kumbe imeshika viungo vya sehemu nyingine, uchafu. Sasa ndio nasema sasa huwezi kuhusisha mambo ya Mungu na uchafu. Mtu kwa design ile kawaida, shetani akishika mtu ndio anamfanya vile. Shetani ndio anafanya mtu vile. Matambara havai tena, ametenza hata sio yeye. Sasa yule ndio unataka akija kiketi pale, unataka uje utuchanganye na nini? Umetualika katika birthday ya kwako, umealika na mchungaji na nini, sijui kitu tufanye maombi tushukuru kwa sababu mtoto aliyezaliwa yeye yuko pale, alafu katika meza hiyo na kuna heshima lingine kwa matambara linukalo kweli kweli, nalo pia umeheshimu miongoni mwa wale ambao siwezi jua, alipokuja kwa hicho kita mbele na nani ajuae, labda ni Mungu amemtuma. Hata wewe hutaki kujua huku katika nani ajuae. Yaani unaishi katika ulimwengu hakuna mtu anayejua, wanatembea gizani. Kwa hiyo twende, lakini nani ajuae? Hakuna. Sikuwe na mmoja anayejua ambaye anakuambia hii si sawa, lakini kwa kuwa mmeamua uende katika ulimwengu wa nani ajuae, hakuna asiyejua. Ndio maana unakusanya kila kitu. Amen. Haya. Sasa anasema I will do so, nitafanya hivyo. Nitakutolea dhabihu ya kushukuru, natangaza jina la Bwana. Mimi mwenyewe pasikushurutishwa, nitaziondoa nadhiri zao. Aliziweka nadhiri. Bwana ukinifanyia hivi nitakufanyia. Bwana ukinifanyia hivi nitakufanyia. Ameweka nadhiri. Kuna watu ambao wanaweka nadhiri na muda unaisha, hawana shughuli ya kutoa. Wamesema hii mambo ilikuja nyamaza na shughuli. Haya, Jamani, tutoe nadhiri, utatoa ngapi? 200. Utatoa ngapi? 300, 1000. Yaani watu wametoa nadhiri. Ah, nilisimama tu sije nikaonekana ni mimi peke yangu nimeketi, watoto wakisimama. Eh? Watu wote mikono juu. Sasa watu wameinua mikono watoe nadhiri. Na wewe yako iko chini kwa sababu hujajikomesha. Sasa watu wote wameinua, hata na mimi basi. Ngapi utatoa? 1000. Onyesha jikomesha pale. At least nionekane mimi. Alafu unakaa tu unakusha. Alafu ikifika hapa kwanza, wakati ambapo hapa mimi sidai watu nadhiri. Yaani hapa kama kuna eneo liko huru ni hapa. Liko huru, lakini uhuru wenyewe uwe makini sana. Maana utakupa matokeo baadaye. Bwana asifiwe. Hapo unaachiwa mwenyewe. Unaachiwa mwenyewe ndio uvune vizuri kule mbele. Kwa hiyo unaweka nadhiri na kufundisha inastahili kutolewa, kuolewa. Na sikufuati tena, lakini nimekufundisha. Isipokutoa kutii hiyo ukatae kuondoa, ni juu yako. Endelea kukaa hivyo kwa uhuru wako, ngoja matokeo pale mbele. Lakini ikikutosha umesikia, unaondoa, unakuwa salama. Sasa huyu anasema nadhiri zangu ziko juu yangu, nazikumbuka zote, nitaziondoa. Huyu Mungu aliye hivi si wa kuficha nadhiri zangu. Huyu Mungu ambaye haachi kuzifuatilia nadhiri zake, si yeye nitachezea, nitaziondoa. Kwa jinsi nilivyomwelewa huyu Mungu alivyo, lazima nitimize anachotaka. Hatuko hapa kwa sababu ya dhehebu au mchungaji au kanuni zilizoandikwa kwenye vitabu, lakini tuko hapa kwa sababu ya vile Mungu anavyosema tukae. Haleluya! Nataka uishi maisha ya safuria, ishi kwa msukumo wa Mungu ndani yako. Alipobisha, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu atakaye kuisikia sauti yangu na kunifungulia, nitaingia ndani yake, nitakula naye na yeye ale nami, nitaingia ndani yake. Kutoka siku nilipofungua, Yesu akaingia ndani yako, kaanza kuishi. Anaanza kuzungumza kutoka ndani kama neno la Bwana linakushauri, unaenda vizuri. Kwa hiyo hapa ninazungumza, tunakumbushana tu maandiko, lakini ndani yako inalani vizuri kwa moyo. Hiyo it is true. It is true. Yaani ina Roho Mtakatifu anashuhudia na ya kwamba yes, inaingia hiyo. Na wakati tumemaliza neno la Bwana, si wale wa kusukuma kama mtoto, kama ongea Mungu mwambie, ndani yako tayari umeanza kujikagua na kuona nimepungua hapa, nimepungua hapa, nimepungua hapa, nimepungua hapa. Tayari umeanza kupikika. Haleluya. Yeye mwenyewe tayari neno linaendelea kupika tu, naendelea kupika hapa ni hapa. Sasa wakati tunasema na tusimame, mwenyewe unajipeleka, unapeleka ile maeneo pale umeweka star mwenyewe unapeleka pale kwa kusahihishiwa. Unajua sasa tumeenda tumepeleka mitihani, umefanya kama vile ulivyokuwa unafanya vile unajua, lakini wakati umesahihishiwa unaona okay, kuna wrongs kadhaa kadhaa kadhaa. Baada ya marking kupita, unaenda unaketi na kuangalia, okay, hii nimekosa kwa nini? Hii na hii nimekosa, wacha nirudi kwa mwalimu. Bwana mwalimu, nisaidie hapa, ninafanyaje? Kama ni hesabu unafundishwa hapo, ulikosea hapo, unarekebisha, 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 ili utakapopewa ule mtihani tena, sasa unaendelea vizuri. Kama ulikosa 7 zinapungua, zinabaki 3. Sema hizo 4 nimemalizana nazo. Sasa mwalimu, kama hizi 3 sikushika vizuri, ni wapi tena unafundishwa? Unazidi kujiboresha, ndivyo unavyozidi kupunguza makosa yako, ndivyo unazidi kukaa vizuri. Kwa hiyo kama unapenda elimu, ukikosa hauishii pale. Ukishakuwa marked, kwa sababu umefanya na ari ya kupita, umefanya na moyo wa kupita, utakapoona samaki samaki makosa, unasikia kuumia moyo na unarudi sema kwa nini nimekosea? So ndio unaanza kuandama mwalimu. Wakati wengine wanaogopa kukaribia walimu, wewe walimu wamekuwa marafiki zako kwa sababu uko pale kwa purpose ile mwalimu yuko nayo. Sababu mwalimu anasema anataka mfaulu na wewe umeungana naye katika purpose ile. Kwa hiyo anakuwa rafiki kwa sababu una lengo moja. Mwalimu anakuwa rafiki, anakufuata ofisini. Wakati wengine wanaogopa kuikaribia ofisi ya headmaster, wakati wengine wanaogopa kukaribia ofisi ya deputy, wewe unaingia pale. Kwanza mwili uko nadhifu, uko vizuri, hakuna sababu ya kuambiwa wewe sasa umejileta mwenyewe, umevaa hivi.
kabla hujasema kile kidole geuka. Andiko kwanza kaki ndio sasa. Lakini mwenyewe nidhamu unayo, umekaa vizuri. Hauna wasiwasi. Maandiko anasema kama unaivunja sheria ogopa. Maandiko kila mara mwenye dhambi kukimbia pasipo kufukuzwa na mtu. Kwa hiyo akizijua ziko ndani tayari, akiona mtu wa haki anaanza kutetemeka, ni kama wameniona, ni kama nimejulikana, bila shaka hii wamekujia, wamejuaje? Ndio wamekujia. Bangi ninayo, inaonekana ndio wamekujia. Haya maskani ni bangi wanatafuta, hawana habari. Lakini sasa unaanza kuificha na kwa nini unataka jambo nini hiyo unaficha nini? Oho, kumbe nyinyi watu tunatafuta. Hawakuwa na habari, lakini kwa kutetemeka kwako na dhambi zako zinakushika mwenyewe. Sasa wamepata mtu. Wewe hakuwa ni mwenyewe ingia pale. Hivi ingia. Ingia. Hawakuwa na shughuli, walikuwa wanatafuta mtu tofauti. Lakini unatetemekea vitu vyako mwenyewe, hawakuwa wanatafuta mtu wa bangi, lakini wewe mwenyewe tayari unajua iko, unaanza kuna maana inakuanguka. Inakuanguka. Aha, kumbe wewe pia. Sasa kama unajua ndani ya mfuko uko safi, unatulia tu. Unatulia. Anasema tumetumwa kuja kusearch nyumba yako. Kusearch. Kuna nini? Lazima tuulize maswali. Tuna search. Wewe unahifadhi hapa silaha kinyume cha sheria, na unajua nyumbani kwako hakuna kitu kama hiyo, utawaambiaje? Just go ahead. Ingieni. Lakini kama unaona kuna kapistol pale, nani ameniuza? Nani ameniuza? Ndio hiyo sasa. Hey, hakuna kitu. Kwani mmekuja kusasa nyumba yangu? Ingieni, lakini hakuna kitu. Unajiumbaumba. Dhambi inakusukuma mwenyewe. Sasa ikiwa ndani yako moyo wako uko shwari, ndio nasema kwamba hivi tunapozungumza katika neno la Bwana, unajipitia mwenyewe, unajipitia. Liache lipitie maisha yako, yale ya search, acha ipite tu. Baada ya kumaliza kile kupita huko, nazungumzia sio kupita liende, ni kwamba linapitia maisha yako likishughulikia, yani scanning. Wakati mwingine simu yako inakuletea virus hii nini, please scan, anabofya pale, alafu hii nakwambia several threats zimepatikana ama no threats, unasema wow, acha niendelee. Wakati mwingine unapatiwa unasema please, phone yako iko karibu kujaa, clean trash, will you go ahead? Unasema ndio. Inazunguka pale, ina clean, inakwambia zimepatikana takataka zinazo zenye uthamani 170 MCKB ama B. Unauza pale clean ama 1 GB zima iko trash, unaruhusu pale clean, ina clean, unaambiwa you can now check. Sasa wewe neno la Bwana liache li clean, yote lizunguke tu ndani ya maisha yako. Haina shida kama umetimiza mitihani yote, unafanya vile unavyotakiwa, nitakwambia no threats found. Lakini kuna wengine hapo inazunguka kwa uzito, maana threats ndio nyingi, inazunguka kwa uzito kweli. Kila ukiangalia kama ni 1 mpaka 100 umekaa sana, maana umebeba maishani mwako threats nyingi. Wengine inapita haraka, inafika 100 zimepatikana tatu, lakini wengine zinazunguka na ukiangalia pale kwenye mali zinakusanyiwa, mama, kumbe ilikuwa cha hivi imebeba kweli. Lakini tulia, tulia tu sana, tulia tu ipite, tulia tu ipite, kwa sababu ni ndio makusudi yamefanya kanisani. Tunakuja hapa kanisani kwa nini? Lengo moja kuu ni tumuone Mungu. Hiyo ndio lengo moja kuu, tutimize mapenzi ya Mungu, tumuone Mungu, kwa sababu anasema sio wote wanaoliita jina la Bwana watakao kuona ufalme wa mbinguni, isipokuwa wale watakaotimiza mapenzi ya Baba, si ndio jamani? Kwa hiyo Bwana uone hili neno linalozungumza ni la wenyewe ama ni la kwangu. Utakuwa kama wale kenda walioenda kabisa, au utakuwa yule mmoja ambaye ana akili timamu, ambaye anasema siwezi kutendewa hivi, nikanyamaza. Umekaa katika familia yako, unamuona kabisa Mungu alivyofanya na unatulia tu, unakaa kabisa, yani unaona hapa unaishia. Kuna Shukrani kuna ile ya kuimbia jina la Bwana na kuna ile ya kufanya jambo. Haitoshi tu, unaweza kusema pengine inaishia kwenye shuhuda. Bwana asifiwe, nimeokoka, napenda Yesu, nilikuwa na hali ngumu, lakini namshukuru Bwana akaja akaingilia kati, ameniondolea. Namshukuru Mungu. Umeshukuru kwa kinywa chako ni vizuri. But if it could go further, useme pamoja na hiyo kuna sadaka shukrani. Maandiko yanasema na wamtolee Bwana shukrani. Baada ya kuambiwa na wamtolee, aliyeambiwa wamtolee akajikomiti mwenyewe akasema nitafanya hivyo. Tunataka tufikie hapo, watu wa kujifunza mwenyewe tu. Hata ukipatikana na rafiki yako unatia sadaka shukrani ndani ya bahasha, akikuuliza hawezi kukutoa hapo, hawezi kukwambia njoo kanisani kwetu hakuna jambo kama hili. Unamwambia Mungu, sifanyi kwa sababu ni kanisa limesema, nafanya kwa sababu Mungu hata nikija huko kwenu nitatoa hii, maana kuna vile Mungu amefanya. Na ikiwa hamruhusu nitoe sadaka shukrani, mtakuwa mnanikosea, kwa sababu leo itakuwa ni kuhubiri mkutano wa Injili na haiti waje kuokoka. Sasa wewe umewakosea kwa sababu wameiva tayari kupakuliwa na umewaacha vile vile. Kwa hiyo tusimame, sitakuambia utakapomwambia Mungu, itategemea umeangalia maisha yako ukapata yakoje. Kama umpiga 100%, ya vile umeandika ndio mwalimu ameandika kuanzia juu mpaka chini, umepata zote. Hata hivyo shukuru, umwambie mimi ni mtu perfect Bwana, nakushukuru. Hilo sio kusema yule Farisayo. Farisayo alisema mimi si kama huyu, na akamtaja kabisa. Kumbe wana kiburi sana. Sasa wewe unajisikia kabisa kwamba wewe ndio umefaulu. Utamsikiza maombi yako ya ajabu ajabu. Na kutolea na sadaka hiyo inayozungumzwa hata si afadhali si ya kwa ibada. Maana hiyo kitu mimi nimeizoea Bwana. Nimekutolea hata nimeshinda nini nafundishwa Bwana. Nashangaa leo hii tunakuta hizi vitu vya kawaida. Yaani hajui. Bwana ni siku anatoa kila sadaka shukrani kawaida hiyo. Tunafundisha nini Bwana? Mimi si kama hao. Wasaidia hao. Hata nashangaa ningejua nini Bwana ningekaa nyumbani. Kweli. Lakini sawa. Kama ndio roho uliye naye na kupeleka hivi. Sitaki nimwite Roho Mtakatifu. Kama ndio roho anayoleta ndani yako huwa anapeleka hivi, na unaridhika naye na atakufikisha mbinguni pia. Basi mwenzangu endelea. Lakini Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Alafu ndio kuingia kwa mambo mengine ya kujivunia. Kidogo hapo kuna matatizo. Basi katika hali hii mlionayo, nyuso ambazo mnaangalia nazo, msimamo. Msimamo. Na muda mzuri naomba msimamo. Umejikagua, haki imefanyika. Waliokosa sawa wameona, waliokosa zote wameona. Nenda kwa mwalimu, naye mwalimu leo ambaye ni mtakatifu atakayekuta kweli yote. Kweli tunaenda mbele za Mtakatifu kumwambia Bwana nimekosa, lakini nashukuru kwa sababu all is not lost. Nashukuru Bwana kwa kuwa it's not too late. Kumbe nimekuwa nikiachilia kwa sababu ya kutofanya hivi na hivi. Here I come. God forgive me. Past yangu yote nisamehe, na sasa nipe ukurasa mpya, niko tayari kukutumikia ipasavyo. Nimeachilia baraka, nimeachilia mambo mengi ambayo ningeyapata kutokana na huko kushukuru. Kumbe si, lakini Bwana nimekuja. Unisamehe, unibadilishe. Kuanzia sasa useme kama huyu, nitakutolea dhabihu za kushukuru. Hakuna Mungu kama wewe,